Tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea. Elishadai, tunanyenyekea. Baba yetu, tunanyenyekea. Tunanyenyekea. Oh, tunanyenyekea. Oh, tunanyenyekea. Tunanyenyekea. Oh, tunanyenyekea. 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 Tunanyenyekea.
Basi ndio unakwenda kuvishwa taji yako pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kupokea thawabu ya kile ambacho tulifanya hapa duniani. Miaka mitatu na nusu. Sasa miaka mitatu na nusu ya hesabu ya Mungu, Biblia inasema kwamba miaka 1000 ni sawa na siku moja. Sasa miaka mitatu na nusu inahesabika ni miaka mingapi mimi sijui, lakini kwa Biblia imeandika miaka mitatu na nusu. Ndio hiyo hukumu yetu. Sasa moyo wetu ambapo tunaposema mtu mpokee Yesu, ndio nielezee kwamba siku zote ninaposema kwamba wokovu sio dini, achaneni na haya mambo. Hata ukasali kwenye kanisa kubwa namna gani, dini yako nzuri kwa kiasi gani, lakini I say kama huo moyo wako huo umekaa kwa sura hii ninayosema, utakutana na hukumu ile, sio hii ya watakatifu. Lakini kama umempa Yesu maisha yako, alafu ukamruhusu akakaa ndani ya moyo, ambapo hakai kwenye moyo ambaye haujatahiriwa. Sijui kama tuko pamoja. Kwa moyo haujatahiriwa, hasira ndo anakaa hapo, chuki anakaa hapo, mwepesi, mtu anakuwa mwepesi katika mambo haya na mambo mengine. Na Bwana Yesu hawezi kukaa shirika mahali pamoja. Yeye akae hapa, alafu ulevu umekaa hapa, uzinzi umekaa hapa, chuki amekaa hapa, sijui nani amekaa hapa, husuda kakaa hapa, msengenyaji kakaa hapa, alafu na yeye kakaa pale. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuelewe maana ya wokovu ni kitu gani. Tusiutazame wokovu kwa sura ya nje, kwa sababu tunaongea kwa vinywa. Tuingie ndani ili tuutazame wokovu kwa sura ya ndani. Sasa kwa sura ya ndani ndio hii, kwamba unapookoka huo moyo wako huo uruhusu, ukishatahiriwa ndio Yesu anapata makao yake. Maana yake ni kwamba wale wapangaji waliokuwa wamekaa humo ndani wanaondolewa. Ndio maana kutahiriwa kwa moyo. Alafu Yesu anaingia, anatawala na kumiliki moyo huo. Ndio moyo huo utapata nafasi ya hukumu ya kwanza ya kupokea thawabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo Yesu akikaa ndani ya moyo wako utayafanya yaliyo mema kwa ajili yake. Biblia inasema, nafikiri waraka wa kwanza wa Petro, anasema kwamba ajuaye kutenda mema na asitende ni dhambi. Sasa kama yeye mwenyewe hajakaa ndani ya moyo, utajua kutenda mema na hautatenda. Ndio maana leo tumeokoka na tunayafanya yale ambayo tunajua kabisa hatupaswi kuyafanya. Hapo ndo kwenye shida. Haleluya. Wanasema ni shetani, ni shetani. Hapana. Shughulika na moyo wako. Wakati mwingine mwacheni shetani. Mwacheni kabisa. Shughulika na moyo wako wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe unaposhindwa kushughulikia moyo wako, sasa kama umemwachia yeye, kwa nini asije? Amen. Hivi nikiacha mlango wazi hapo wa kwangu kuanzia asubuhi mpaka usiku mpaka asubuhi, si mbu watajaa huko ndani? Si wadudu wataingia? Kwa nini? Si mlango uko wazi? Kila kinachotambaa kinaona, kumbe anaweza endelea, kumbe anaweza endelea, anaingia. Sasa wewe unaposhindwa kushughulikia moyo wako, unapouacha, ndio maana nikasema sio kwamba shetani aje. Hata ukawa mtakatifu kwa kiasi gani, kama alikuja kwa Yesu na kwako atakuja. Anakuja. Anapokuja na mlango akaukuta uko wazi, anaona nimefika mlangoni. Kumbe anaweza ingia. Anaingia mpaka kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposhughulikia moyo wako, anapokuja anaingia. Anaingia, akifika hapa, inakuwa kazi yeye kupenya na kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana tukasema siku zile wakati tunazungumza habari ya moyo uliotahiriwa, tukasema moyo uliotahiriwa, shetani hawezi kukufuata akakushawishi tu hivi hivi, nenda kafanya uzinzi, akakuletea hata kahaba hapo, alafu kisha ukaingia tu tamaa na kwenda kufanya naye uzinzi. Hapana. Kama moyo umetahiriwa utajishauri. Kwa nini? Kwa sababu ule mlango umefungwa. Amen. Kwa hiyo hawezi kuingia. Amekuja naye, amekuja na hiyo tamaa hapo, amekuja na vyote alivyoweza kuja navyo hapo, lakini viko mlangoni. Sasa hivyo ndivyo vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mnavyoona tunafanya vitu katika ulimwengu wa damu na nyama, katika ulimwengu wa roho kuna hiyo milango ambayo shetani anakuja naye, akishafika naye hapo anakusubiri, anagonga, anagonga. Atagonga kwa kupisindi. Wapi ile story ya juzi kwamba yule dada wakazoeana, wakazoeana, akaenda akaenda akaenda, mwisho wa kwisha wakaanguka, hawajakaa vizuri mimba, sijui wameishia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo tunaona kwamba unaathiri maeneo hayo matatu: nafsi, mwili na roho. Kwa hiyo mtu anapotea kabisa. Moyo unaweza ukamfanya mtu akapotea na asionekane tena katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa Mungu wa sasa na hata ule ujao. Moyo unaweza ukamfanya mtu akapotea kabisa. Kwa hiyo Biblia ilivyosema kwamba linda sana moyo wako, Mungu alijua kwa nini anasema hivyo. Ulinde sana moyo wako kwa sababu ndani ya moyo huo ndio kunatoka chemchemi za uzima, na shetani pia anaweza akaweka chemchemi mbaya humo ndani, na atakapoweka chemchemi mbaya huko ndani itakuathiri wewe mwenyewe na kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia hivyo vipengele, nitaka kumalizia hapo mahali mwili, nafsi na roho, maana yake ni kitu gani katika moyo uliodhoofika. Kwa hiyo moyo unapodhoofu kabisa, kuna hatari, kuna hatari. Unasikia mtu anasema huyu ameokoka lakini hajasimama. Hizo ni lugha zetu za duniani kwamba ameokoka lakini hajasimama. Maana yake nini? Si maana yake anaishi na dhambi, si ndio maana yake? Maana yake ni mdhaifu. Sasa udhaifu huo unaanzia wapi? Kwenye moyo. Kwa sababu kama ameokoka lakini hajasimama, ina maana ana udhaifu. Moyo umedhoofika pale na umeaffect mwili wake. Ndio maana hata watu mnaweza kuona kwamba huyu mtu ameokoka lakini hajasimama. Lakini mbele za Mungu huu ndio utambulisho wake inavyokuwa. Mbele ya mwanadamu ndio ameokoka lakini hajasimama. Alafu watu wanafikiria akifa leo tunasema alazwe mahali pema peponi. Wapi? Hiyo lugha ya kwamba mtu ameokoka lakini hajasimama ina maana ndani yake kuna mambo ambayo sio ya Mungu. Twende ya pili, kuchubuka. Tulisema kwamba moyo unachubuka. Moyo unapochibuka, nilielezea namna gani ambao unavyochubuliwa juzi nikaelezea. Sasa unapochubuliwa, sasa ukishachubuka huo moyo, ina maana kwamba huwezi kuweka kitu cha Mungu ndani yako. Yaani ndani ya moyo huo unashindwa kucontain, yani hata ukaingiza neno haiwezi kubeba, kwa sababu ule moyo umechubuka chubuka. Kwa hiyo ni kwamba, kwa mfano, shetani anapokuja kuleta michubuko, huyu ndio moyo. Shetani amechubua hapa na hiki, amechubua na hiki na hiki, kama nilivyoeleza juzi. Unapokuja leta neno la Mungu la uzima, ama unapokuja kuleta ushauri wa neno la Mungu, ama chochote kinachomhusu Mungu kwenye moyo huu, ushaona kuweka chumvi kwenye kidonda, unavyosikia ndio inakuwa hivi. Moyo unaumia, unawasha, unashindwa kubeba kwa sababu ya yale majeraha ambayo yamechubua chubua hapo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ile layer ya nje kama nilivyoeleza juzi, ile inakuwa imeondolewa, ule mchubuko, chumvi ni nzuri, lakini inapokaa pale mahali inasababisha maumivu ya aina fulani. Kwa hiyo unakuwa huwezi. Kwa hiyo kwa sababu ya ile michubuko, ndio maana unaona mtu anakuwa hataki kukaa karibu na neno la uzima. Kwa sababu ya ile michubuko ndio unakuta watu wanakimbia kweli ya Mungu. Sasa ndio leo uelewe kwamba inakuwaje, kwamba mioyo ya watu iliyochubuliwa na imejaa vidonda kila mahali, vidonda ambavyo vinatokana na uharibifu ambao ni wa shetani. Mtu huyu aina hii ukimuingiza mahali kwenye kweli, yani kwanza hata kulisikia lile neno la Mungu kwake linakuwa kama vile likero, lakini ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya ile michubuko ambayo iko katika moyo huu. Kwa hiyo anakuwa hawezi kubeba kitu chochote cha Mungu ndani yake, maana anakuwa ameathirika.
Na unapohifadhi neno ama sheria ya Mungu moyoni mwake, yani mtu wa namna hiyo anafika mahali, yani niseme hivi kwamba anakuwa hataki kwa sababu ya ile michubuko. Sasa inafika mahali dawa ni kwamba mtu huyu analazimishwa kusikia, kupokea. Ndio maana sisi tunasema kwamba tunawalazimisha watu wasikie neno, kwa sababu mara ya kwanza ataona alifai, kwa sababu inakuwa kama chumvi inaumiza. Ile chumvi ni dawa, inaenda ikiponya. Mara ya pili, mara ya tatu, yale maumivu yataenda yakipotea, yakipotea. Matokeo yake vile vidonda, yani yale michubuko ile ya uwazi, ile ngozi iliyoondoka itaanza kutengenezeka ngozi mpya. Na ngozi mpya inatengenezeka kupitia lile neno la uzima ambalo mtu huyu ame. Sasa watu wanakosea hapa. Na nikisema haya sina maana nasema watu tusifuate maombezi ama tusiombewe. Tukaombewe na tuombewe, neema Mungu itutoshe katika hayo. Watu wanakosea hapa. Wakati mtu yuko kwenye michubuko hiyo, badili sasa, kwa sababu sasa neno linakuwa chumvi, ndio unakuta watu wanakimbilia kwenye maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nimetangulia kusema hilo nilosema kwamba sijasema watu tusipate maombezi. Sizungumzii maombi. Unajua maombi ni kitu chengine, maombezi ni kitu chengine, ukombozi ni kitu chengine. Mtu anakimbia kwenye maombezi ili maombezi yale anayokwenda kuyapata, kwa sababu michubuko nilieleza juzi kwa michubuko inaweza ikaja labda ni kazi, mtu amefukuzwa, ule ni mchubuko. Ndoa yake imeharibika, ule ni mchubuko. Maisha yake yameghafilika, huo ni mchubuko. Chochote kile, ameumizwa, ameibiwa, ukifungua mlango kwa ajili ya shetani, anaingia kwa namna yoyote ile atakaoona mlango uko wazi. Yeye bora aingie tu. Ni sawa sawa na mwizi. Mwizi akikutadirisha wazi ataingia. Hana shida kwamba lazima aingilie mlangoni. Ndio maana wanabomoa hata na tofali ili waweze kuingia. Shida yake ni moja tu, awe ndani. Kwa hiyo sasa anapoingia anafanya chochote kile anachoona kwamba kinawezekanika kwako, na anafanya kulingana na wewe ulivyo na ranki yako, yani nafasi yako ulio. Kwa hiyo atakujia kulingana na wewe ulivyo. Atakavyonijia mimi sivyo atakavyomjia huyu, na sivyo atakavyokujia wewe, na sivyo atakavyomjia huyu. Kila mmoja atajiwa kwa jinsi yake, kwa jinsi ya level yake, jinsi alivyo. Haleluya. Sasa anapokuja sasa kwa namna hiyo, ana amechubua chubua sasa ile hali ambayo niko nayo, majeraha yote yale ambayo yanayozunguka, ambayo yametokana na udhaifu ambao umetokana na moyo wangu kwa sababu haukutahiriwa. Kwa hiyo nikafungua mlango kwa vitu vidogo vidogo. Ngoja nikwambie, sisi tuliokoka ni watu hodari sana wa kusengenya. Alafu tunafikiri kwamba hakuna kitu. Huo ni mlango tena mkubwa sana wa shetani. Mkubwa. Utasema, utafikiri kwamba umezungumza umemaliza. Ukimaliza ule mlango umeuacha wazi. Sasa anapokuja sasa ataingia, yeye ameshapata mlango wa kuingia. Hata kupiga kwenye kusengenya, bali kusengenya ni mlango wake, ameingia ndani. Alafu sasa ndio ataanza kupenya katika maeneo mengine. Ataingia katika maeneo mengine. Ndio maana unakuta watu wanaokaa sana wenye nafasi nzuri ya kuweza kuendeleza mambo hayo ya usengenyaji ni wale ambao hawana kazi za kufanya. Kwa sababu unapokuwa umejicommit, una vitu ambavyo unavyofanya, huo muda hauwezi kuwa nao. Anaweza asifiwe sana. Sasa unapokuwa na huo muda wa kusengenya, shetani akaingia ndani, anaanza kuharibu maeneo fulani fulani. Na anavyoendelea kuharibu ndivyo unavyoendelea wewe kuwaona wengine kwamba ni wabaya kutokana na kile ambacho wanacho na jinsi walivyo. Lakini kumbe unavyoendelea kuona vile, hayo yote yanatokana na ile michubuko ambayo tayari imekuaffect, imekuumiza wewe kule ndani. Na inapoendelea kukuumiza sasa, dawa sasa ni kuhakikisha yale majeraha hayo, michubuko yameshughulikiwa na kupata uponyaji. Sasa ndio maana nikasema kosa ambalo tunalolifanya kanisa, michubuko hii inagangwa kwa neno. Kwa sababu gani? Inagangwa kwa neno kwa sababu neno ndio litagusa ule udhaifu ambao ninao, ambaye ndio ulinisababishia haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ukija hapa nitakuwekea mkono, utaniambia nina shida hii na hii, mimi nitakuombea ile shida, lakini sitagusa chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno litagusa kwa nini uko hivi leo. Neno ndo linaenda huko ili sasa lishughulikie ule mwanzo. Likishaondoa ule uharibifu ama kile chanzo ambacho kimekufanya wewe mpaka uko kwenye michubuko hiyo, sasa Ndio linaenda likitengeneza na kutengeneza, tengeneza, tengeneza. Kwa hiyo wakati lile neno linapoendelea kukaa, kuingia, kukaa na kuingia, ndio kama vile chumvi nilivyosema, mara ya kwanza itakuwa inawasha, utapata maumivu. Mara ya pili hautasikia sana, hautasikia sana. Kwa nini? Kwa sababu lile neno linavyoendelea kuja kwako linaendelea likitengeneza ule moyo na kuondoa sasa yale madhaifu ambayo yamesababisha hayo. Sasa jinsi unavyoendelea kupokea uponyaji kutokana na yale madhaifu ambayo ulionayo, ndivyo ambavyo unavyoendelea kusogea na kuondoka pale mahali ulikuwa umekaa. Sasa unapofika mahali, ndio maana unaweza ukakuta kwamba unaweza ukasikia neno kali, unasikia unaumia, neno unasikia ni kali sana, ndio ile chumvi. Sasa hiyo inaonyesha dalili kwamba kuna michubuko humo ndani. Unavyoendelea lile neno linaendelea, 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 unafika mahali unaona unaanza kwenda, kwa sababu vile vidonda vimeshagangwa, vimetengenezwa, vimeshaanza kuleta sura ya uponyaji. Lea, yani ganda la nje limeanza kuota, kutengenezeka tena. Kwa hiyo maumivu yanakuwa yanapungua, yanapungua mpaka inafika mwisho, ukiweka ile chumvi, neno ambalo ndio neno la Mungu, usikii. Maana yake ni nini? Ile michubuko yote imeshatengenezeka, uponyaji umeshafanyika. Sasa wewe sasa ndio unafanyika kuwa msaada kwa mtu mwingine aliye na michubuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote hiyo ni kwenye moyo, kwa sababu moyo unakataa. Wakati unakataa, hauna uwezo wa kucontain, wa kubeba neno la uzima ndani yake, kwa sababu neno la uzima linakuja kwa ajili ya kubomoa kile ambacho shetani alikifanya katika mioyo yetu, ambaye ina affect, inaharibu maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukishafika mahali sasa moyo wetu umetengenezeka kama nilivyoeleza, alafu sasa unaweza ukahifadhi neno, unaweza kuhifadhi sheria ya Mungu ndani ya moyo wako. Unaona, ndipo utakapoweza kuzuia sasa mipasuko hiyo na michubuko hiyo inayotokana na huo uchafu ambao unakuwa umeingia ndani yako kwa sababu ya dhambi ndogo tu ambayo nilosema. Kwa sababu hivi ni vile vidhambi vidogo vidogo. Nakumbuka tunajifunza kuhusu majeraha yatokanayo na dhambi. Tukasema kuna vitu ambavyo tunaishi navyo ndio vinatuletea shida. Na sasa tuko kipengele hichi cha moyo ambacho tunaangalia huo moyo ambao sio tahiriwa. Na sasa tunagundua pia kwamba moyo wenyewe pia ni vitu vidogo vidogo sana. Unaweza ukabeba kitu ukaweka ndani ya moyo wako na kile kitu kikakuletea shida we mwenyewe. Lakini kama moyoni hapo ndio Yesu amekaa, hivyo vitu vingine vyote ambavyo ni masumbufu, haina maana mtu usiwaze, lakini usiruhusu kitu kikachukua nafasi kwenye moyo. Pinde utakapokuwa umechukua nafasi ya kuruhusu chochote ambacho kinazaa maumivu ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, ukakiruhusu kikaingia ndani, ina maana hapo Yesu ashakaa pembeni. Haleluya. Mtu anakaa anasema, ameniumiza sana. Yaani niliwaelezaga hapa nikamwambia nilivyokuwa mimi zamani, Na ni kweli Yesu alikuwa hayuko ndani, lakini nilikuwa nimeokoka. Lakini alivyotengeneza hichi ninachokufundisha alipenya kwangu. Unakaa mahali unasikia unaumia, neno linakuja unasikia huyu. Kwanza nakumbuka na leo ndio nilikuwa nakumbushwa hilo. Nikawa na uchungu na mtumishi mmoja alikuwa tunatumika pamoja. Alinitendea ambavyo vilikuwa sio vizuri. Nikawa yani sina amani naye, sisikii furaha naye, nasikia nikimwona nasikia kama vile nasikia hasira, naumia. Kwa hiyo sikujua kumbe najifunga mimi mwenyewe. Hiyo michubuko ikaanza. Nilikuwa naweza nikasikia neno la fundishwa, nimekaa na Roho wa Mungu akanitafsiria na nikapokea lile neno nikalitendea kazi. Nilipoingia kwenye hiyo system ya moyo wangu kuathirika namna hiyo, ilikuwa kama vile nakaa hapo kanisani, neno linapita, linapita tu, linapita. Kuna hubiriwa hapo lakini neno linapita. Kwa nini? Niko hapo saa nyingine namkumbuka yule mtu. Kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini? Yaani kuna vitu ambavyo unavichukua unaviweka hapo. Sasa hiyo ikawa ni dalili ya kwamba Yesu ashahama. Hawa jamaa ndio wamekaa huko ndani. Yesu asifiwe sana.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari, wewe ni Mungu mtuliza dhoruba, wewe ni Mungu mtuliza bahari, wewe ni Mungu mtuliza dhoruba, haufanani.
Haulinganishwi na kitu kingine, hafananishwi, haufananishwi na kitu chochote, haulinganishwi, na kitu kingine, na kitu kingine, haufananishwi, na kitu chochote, na kitu chochote, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi, haufananishwi na kitu, oh, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu. Oh, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi, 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 haufananishwi na kitu. Oh, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote. Mwambie Jehova hafananishwi na chochote.